Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na DIAMOND Platnumz bana baada ya usiku wa jana kutoka kwenye ile show ya listening party ya 4, yani nyimbo zake zile za 4 alivyokuwa pale kwenye show hiyo. Baada ya show hiyo bana, watu wakaanza kusema kilichompeleka Ulaya hichi hapa wala sio kingine, wanawake wa watu wanashinda huko. DIAMOND Platnumz bana, ikumbukwe bana, kaonekana akiwa na wanawake kama watatu hivi akiwa sehemu fulani hivi. Amazing, ametoka nao pale kwenye ile show. Hakujulikana ameenda kufanya nini, hakujulikana ameenda nao wapi, lakini kuna video ambayo inaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii, nimeona nikusogezee ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. DIAMOND ameonekana vile kama anamnongoneza fulani hivi. Ona hapo, alafu mwanamke anatabasamu fulani hivi. Hapa kuna hii picha waliopiga, mwanamke katoa ulimi, naona kama vile anampelekea Mondi kama Mondi. Kuna huyu mwingine Chibonge Mama, Chibonge Mama naye bana huyu hapa. Lakini sijawa mchoyo wa fadhila, nimeona nikusogezee video hiyo bana ili ujitazamie na wewe, nisiwe ninaongea ya uongo, nisiwe ninaongea mambo ambayo hayakuwepo, mambo ambayo hayakufanywa. Lakini walimwengu walisema ya kwamba kilichompeleka Ulaya ni hicho, wala sio kingine, wa wanawake wa watu anashinda nao, wanashinda huko. Wanawake wa watu wanashinda huko. Hebu tuende tukatazame hao wanawake wa watu wanakoshinda huko ni wapi, wameshinda wapi, wanafanya nini? Tuende tukatazame hao wanawake wa watu wanakoshinda, afu kisha tunarejea. Kutazama bana, nadhani umemwona Mondi kama Mondi anafanya nini na wanawake wa watu wanafanya nini, lakini wadau na wenyewe hawakutuacha mbali na hili swala. Waliona watusogezee mawazo yao, na sisi ili tuweze kushare mawazo yetu na wao. Na wewe sogeza mawazo yako hapo chini ya hiyo video, weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Unaona huyu hapa, mimi ile kama ya viatu tu, ile kamba ya viatu tu pale kiunoni, Ile kamba ya viatu pale kiunoni umeiona? Ile kamba ya viatu pale kiunoni umeiona? Umeiona mpenzi msikilizaji, kamba ya viatu pale kiunoni umeiona? Lakini huyu hapa alisemaje? Huyu alizungumza mwingine, huyu hapa, ulitaka akutoe wewe? Ulitaka akutoe wewe? Akaweka alama za kuuliza, wewe sio level yake, wewe endelea kupiga masturbation. Ulitaka akutoe wewe, anakujibu Helemani bana, unajibiwa uliuliza kamba ya viatu pale, ulitaka akutoe wewe, endelea tu kupiga masturbation bana. Endelea kupiga masturbation, ulitaka akutoe wewe. Mpenzi msikilizaji, Mondi ulitaka akutoe wewe. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba tuchunguze nauli na wewe ukatafute mwanaume, tukuchangie nauli na wewe ukatafute mwanaume. Kajibiwa fedha aliyosema ulitaka akutoe wewe, naye kajibiwa. Ulitaka kutoe wewe, na yeye kajibiwa, kaambiwaje? Tuchunguze. Lakini huyu hapa alisema safi sana FIFA, umejua kumjibu mshamba huyo. Safi sana FIFA, umejua kumjibu mshamba huyo. Safi sana. Safi sana. Lakini na huyu naye alijibiwa ya kwamba huyu alijibiwa ya kwamba wewe huyu aliyosema ulitaka kutoe tukuchangie nauli, nikajibiwa naambiwa hivi, wewe utakuwa na wivu sana, wewe utakuwa na wivu sana.
Lakini huyu naye akaambiwa ya kwamba huyu naye alisema ya kwamba Ramadhani hii na haioni Simba bana, Ramadhani hii Simba wewe hauioni Ramadhani Simba, hauioni Simba hauioni Ramadhani jamani, huioni Ramadhani. Kwa nini Simba huioni Ramadhani, huioni? Lakini huyu hapa alisema DIAMOND anapenda chini sana. DIAMOND anapenda chini sana. DIAMOND kama Mondi bana anapenda chini sana. Lakini huyu hapa DIAMOND unapenda chini. DIAMOND anapenda chini. Ila jamani huyo wewe mwehu, huyo wewe ni mwehu. Huyo ni wewe ni mwehu. Wewe ni mwehu, una wivu sana, wewe ni mwehu. DIAMOND anapenda chini. Rijali wewe ni mwehu. We Rijali wewe ni mwehu. Lakini Mondi kama Mondi mpaka apigwe ndo atakuja aheshimu wanawake za watu. Mondi kama Mondi mpaka apigwe na atakuja kuheshimu wanawake za watu. Sasa kama hapo anafanya nini? Kama hapo anafanya nini? Anamjua mwanamke huyo? Bana Mondi nina huyu hapa alisema bana Halima Mondi ni nafasi yako bana. Hao wanaosema uoni Ramadhani sijui nini kakaenda kakarudi, hao ni wanafiki tu, wanakuonea wivu. Wakipewa wao hiyo nafasi, sidhani kama hata wangelikuwa na star, wangelifungulia koki mpaka mwisho. Fanya unachoweza baba, mimi nipo upande wako. Fanya unachoweza baba, mimi nipo upande wako. Lakini huyu hapa mwingine alisema ya kwamba Mondi big up sana. Baada ya show ni kujipongeza, baada ya kazi ni kujipongeza. Ponda mali kifo chaja. Wimbo wa Mr Nice. Ponda mali kifo chaja bana. Ponda mali kifo chaja. Baada ya kazi ni kujipongeza. Ponda mali kifo chaja bana. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba light ungeijua kesho yako. Light ungeijua kesho yako. Hashtag DIAMOND. Ungelishinda ni kusali na kumlilia Mwenyezi Mungu akurehemu, akupe mwisho mzuri, sio huo ujinga unaofanya. Akupe mwisho mzuri, sio huo ujinga unaofanya, akupe mwisho mzuri. Lakini kwenye reply alijibiwa, wewe unaijua kesho yako. Wewe unaijua kesho yako. Kwa nini unahukumu? Tengeneza kwanza kesho yako wewe ndio uje uanze kumhukumu DIAMOND. Tengeneza kwanza kesho yako wewe ndio uje uanze kumhukumu DIAMOND. Tengeneza kesho yako bana, wewe unaijua kesho yako. Mpenzi msikilizaji, je, wewe unaijua kesho yako? Hebu shusha komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Kama huja subscribe, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itajitokeza kengele. Kengele hiyo iguse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Ciao.